Nimesema tupo kwenye kipindi cha nyoka ndani ya kuni. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma nyoka aliyetokea wakati Paulo anawasha moto. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye kipindi kigumu sana. Unaweza ukapitia kwenye kipindi kigumu, kigumu mno. Kama akina Paulo kusoma kutoka huku mwanzo. Huwa nalipenda sana hili somo kwa sababu huwa linanitia nguvu, linanitia ujasiri, linanipa moyo. Na wewe uweze kutembea nao leo ili liweze kukupa moyo, liweze kukutia nguvu, liweze kukupa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na wenzake walikuwa wametoka gerezani, wameshtakiwa kwa makosa ambao hawakuyafanya. Basi wakawa wanaondoka kwenda kuhukumiwa sehemu nyingine. Walipokuwa wanaondoka wamesafiri muda mrefu sana. Ukisoma wanakuambia wamesafiri siku nyingi hata jua hawajaliona. Wamesafiri siku nyingi hata wajui hapa ni wapi. Wamesafiri siku nyingi mvua ikiwanyeshea. Wamesafiri siku nyingi wakiwa na baridi na wakiwa wana njaa, hawana chakula. Katika kusafiri wakiwa kwenye chombo ambacho walijua kabisa kwamba hiki chombo kitakutufikisha. Hebu niambie kwanza, wametoka huko wakiwa na misukosuko ya baharini. Alafu wanafika sehemu wanasema hapa tutaweka chombo chetu vizuri, tutapumzika, tutakula, tutakunywa. Kumbe pale wanapokwenda bahari mbili zimekutana. Wao hawana habari. Bahari mbili zimekutana. Lile bahari ikafumua merikebu. Ilipofumua merikebu, mali zilizokuwa pale zikapotea, kila kitu kilichokuwa kikapotea, kila kitu kikaondoka. Kama walikuwa na pesa zao zikaondoka, nguo zao zikaondoka, kila kitu kikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu Paulo akasema tunaye Mungu ambaye tunamtumikia. Hapa Biblia inasema na walipokuwa wakienda wakiangalia, wakatizama mbele wakaona kuna mji. Wakasema ule mji kumbe unaitwa Melita. Sasa jamani, kwa kuwa tuko hapa ni lazima kila mmoja aogelee aende kule Melita. Maana tutakapofika Melita kwenye ule mji ndio kwenye majibu yetu. Tutakapofika kule Melita tutajua tufanye nini. Tutakapofika kule Melita tutajua tutaanzia wapi. Tutakapofika pale Melita tutaangalia, tupige hesabu hasara zetu ziko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaangalia wakaona kuna mji unaoitwa Melita. Hebu niambie, umepitia mangapi? Umepitia mangapi katika maisha yako? Umepitia mangapi? Umepoteza hasara ngapi? Lakini hawa watu wakasema, pamoja na kwamba tumetembea kwa shida, pamoja na kwamba tumepata shida, tumepata njaa, lakini sisi tunakwenda Melita. Tumepita kwenye magonjwa kama alivyozungumza hapa, ameshuhudia ndugu yetu hapa. Amepita kwenye magonjwa, ameangalia mke ameumwa, ambaye ndio daktari unamtegemea kwamba daktari atatutibu, lakini na yeye akaumwa, watoto wakaumwa. Hiyo ni safari ambayo mtu unaingia kwenye meli unasema hapa nitafika salama, kumbe kuna adui ambaye yuko anakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ashukuriwe kwa sababu leo amekuja kumtolea Mungu sadaka. Maana akaona hakuna sehemu nyingine ya kwenda. Haya magonjwa yote yanayotokea ni Mungu mwenyewe ndo anayeponya. Bwana Yesu asifiwe. Umepita kwenye mangapi? Umepita kwenye mangapi? Ni bahari gani ambayo umeogelea? Umeogelea bahari ya Hindi au umeogelea bahari gani? Hawa watu walikuwa kwenye bahari ambayo ilikuwa inanyesha mvua, tena mvua ya mawe, tena yenye tufani. Ukisoma kulikuwa kuna tufani. Ni bahari nzito, bahari nyeusi, bahari ambayo ina papa, bahari ambayo ina nyangumi. Lakini walivyoona, sisi tunataka tufike Melita. Sisi tunataka tufike tujue hatima yetu. Hatima ya hii kesi ni nini? Hatima ya haya mambo ni nini? Basi wakajitosa majini. Ambao hawajui kuogelea waliingia na viatu vyao. Ambao hawajui kuogelea wakaingia na suti zao. Wakapiga mbizi kwamba tunaelekea Melita. Leo kaza mwendo, angalia mji unaokwendea. Kaza mwendo katika safari ya kwenda mbinguni. Ukiniangalia mimi shauri yako. Ukimwangalia jirani yako shauri yako. Ukimwangalia mchungaji shauri yako. Ukimwangalia mwenyekiti wa wanawake shauri yako. Ukimwangalia mzee wa kanisa shauri yako. Tuna safari moja ya kukazia mwendo kwenda Melita. Lazima tuogelee. Ujue kuogelea, usijue kuogelea, lazima uogelee. Ujue kupiga mbizi lazima ujue, usijue kupiga mbizi lazima uogelee. Nitaingia kwenye maji na viatu vyangu vya kokoko virefu. Nitaingia navyo. Nitaingia kwenye maji na wigi langu nililovaa, nitaogelea. Lazima nifike Melita. Bwana Yesu asifiwe. Wamepata shida, wameogelea. Sasa wamefika mahali Wenyeji wanaangalia tu kule mbele. Unajua unaweza ukawa unapata shida, unapitia kwenye matatizo, wanakuangalia tu wenzi, wanakuangalia, tuona kama atavuka. Tutaona kama atavuka, tutaona. Wale wenyeji wanawaangalia jinsi wanavyokuja. Kwani walikuwa hawawezi kwenda kuwaokoa na merikebi zao? Walikuwa wanaweza, lakini waliwaangalia. Wakasema tunawasubiri wavuke wafike. Kweli wakapiga maji wakafika. Walipofika wakawapokea vizuri, wakawafadhili. Jamani karibuni, poleni jamani. Da, yani nakwambia tulijua mtakufa wote, mpo salama, tupo wote 200 na ngapi? Wote mmefika, tupo salama. Jamani mvua imenyesha. Kuni moto ukawashwa. Lakini wakina Paulo wao ndio walikuwa wanaenda sana kutafuta nini? Kutafuta kuni. Wameenda kutafuta kuni. Wanawasha kuni ili waweze kuota moto. Wametoka kwenye shida, kwenye matatizo. Wametoka kwenye ugumu wa maisha. Leo wanafika naye nyoka anaibuka kwenye kuni. Nyoka anaibuka pale pale, wenyeji wanaangalia. Ina maana wale wenyeji wasingeweza kumsaidia kupiga yule nyoka? Si wangeweza? Wapo watu tunapitia mengi. Wapo watu wanapitia mengi. Leo Mungu anakwenda kukuokoa wewe ile sehemu ambayo upo. Kuna watu wanasoma chuo hapa hawana wazazi wenye nafasi zao. Watu wanaangalia tunaona kama watafaulu. Yaani kama hautakunywa maji huko na muhogo kwenye kusoma, hautapeta ndugu yangu. Simamia kile ambacho kimekutuma kwamba mimi nakaza mwendo kwenda ng'ambo. Ni lazima nifike ng'ambo. Ni lazima nijue hatima yangu ni nini. Wengine wataukatisha tamaa, hawezi kuoa huyu. Hana wazazi, nani atakayemsimamia kwenye harusi yake? Kwani walikuambia kwamba wazazi ndio ambao wanasababisha mpaka harusi ufunge? Wangapi wanafunga hapa harusi wazazi wao wako vijijini? Kaza mwendo, nenda Melita. Kaza mwendo. Tumesikia mengi sana ya kukatishana tamaa. Wengine mpaka mtu unapewa majina ambayo sio ya kwako, lakini unasema na kaza mwendo. Najua hatima yangu iko Melita. Hatima yangu iko ng'ambo. Ng'ambo ndio kwenye majibu yote. Ng'ambo ndio kwenye ushuhuda wangu. Wala usitegemee mwanadamu akushuhudie. Atakupoteza, atakupa shuhuda zingine za kusifu, kumbe wala ukishaondoka anakuambia huyu ndivyo alivyo. Ukimsifia tu anafurahi. Yaani ukimsifia tu kidogo anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika pale, wakawasha moto, wanatetemeka baridi. Mara akaibuka nyoka alikotoka. Nyoka wewe, kwani unaliwa? Nyoka akaibuka kwa ajili ya kumsokota Paulo. Akamsokota Paulo, akamzongazonga Paulo. Akamzonga kwenye mkono wake wa kushoto. Nyoka alikuwa anataka kumzonga aje amgonge moyoni. Lakini Paulo akasema, ninaye Mungu. Ninaye Mungu ambaye ninamtumikia toka nilipookoka. Najua ushuhuda wangu mnaujua nyinyi watu mnaoniangalia. Nilikuwa muuaji mimi, nilikuwa ninatesa kanisa mimi, nilikuwa simjui Yesu mimi. Leo yule Yesu aliyenitokea Dameski ndio huyu ninaye. Akashika kwa ajili ya kusokota, akaanza kumseketa yule nyoka, anamtukusa kwenye moto. Watu wanabaki wanaangalia, wanasema huyu ni muuaji, huyu ni muuaji, alikotoka huyu kaua. Kwa nini nyoka amzongezonge? Paulo anawasikia, hakujali wala kuwasikia maneno yao, akaendelea kutokosa, akaendelea kumtokosa ule nyoka. Kazana kwenye maombi. Unaweza ukawa unazongozongwa na nyoka, usimwache nyoka yule akung'ate kwenye moyo. Usije ukaruhusu, atakuja kukuua. Ataua uchumi wako, ataua elimu yako, ataua watoto wako, ataua mafanikio yako. Mtokose nyoka, mtokose, mtokose kwenye moto aweze kuondoka. Tokosa kwa maombi, muangamize kwa maombi. Usiache kuomba pale unapopita kwenye magumu. Magumu yanapokupita ndio wokovu unakuja. Magumu yanapokupita ndio wokovu unakuja. Pale unapopitia magumu ndio mwisho wa matatizo yako. Pale unapopitia magumu ndio Yesu unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wale wenyeji wakasema huyu ni muuaji. Huyu ni muuaji. Sasa Paulo, yule nyoka alivyotokoswa pale, nyoka ameteketea, wakageuka wale wale wakasema huyu ni Mungu. Mwanadamu anaitwa Mungu hapo sasa. Wakasema huyu ni Mungu.
Mungu alishuka kumshuhudia Paulo, mbingu zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishuka leo kukushuhudia, mbingu zinafunguka. Kila mmoja anakujua, kila mmoja anakufahamu kwamba huyu hakika ni mtu wa Mungu. Hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Kuna mahali ulipopitia ambapo ni pagumu. Kuna siku nilikuwa natoka pale nyumbani kwangu naenda kazini kwangu. Nikapita pale nje nikamkuta baba kijana mmoja ana kitoto chake cha kike. Kitoto kinalia, baba rudi nyumbani, baba watakuua, baba rudi nyumbani. Mida ya kama saa 4. Sasa yule kijana namfahamu na yule mtoto namfahamu, maana tupo jirani pale. Nikamwambia, wewe mbona mtoto analia anasema nenda nyumbani? Akaniambia kwamba huyu tu sisi hapo kwenye ni bodaboda yule kijana, kwenye kijiwe chetu tuna mchezo wa kufanyaje? Wa kupigana pigana. Sasa mtoto wangu huyu huwa ananifuatiliaga sana, ananifuatilia sana. Sasa mwenzie alipita hapa katika ule mchezo wa kupigana, kumbe mwenzangu yuko serious. Nikaona ngumi zimenizidi, nikaanza kukimbia, kumbe rafiki yake amemuona babako anapigwa, wanamuua kule. Kakimbia kwa binti yake. Kadogo kako hivi. Anakuja, baba watakupiga. Nikamuuliza nikasema, huyu mtoto jina ulilompa la Maria la nani? Akasema la mamangu mzazi. Nikamwambia mamako mzazi yupo? Alikufa nikiwa mdogo. Maana yeye aliletwa kwa ajili ya kuchunga ng'ombe huko kwa mitaa yetu na kufuga nguruwe. Kwa hiyo kachunga ng'ombe, kafuga nguruwe mpaka kawa mkubwa akapata mke. Alikufa akiwa mdogo. Nikamwambia kumbe umekosa upendo wa mama, umekosa upendo wa mama. Sasa huyu mtoto amezaliwa wa kike alafu umempa jina la mama yako. Mama yako amefufuka kutoka Sumbawanga, amekuja. Nikamwambia huu ndio upendo wa mama. Wewe hujaupata upendo wa mama. Huu ndio upendo wa mama ambao mwanao anakuonyesha. Amesikia mama huko kwamba mwanao anataka kumuua. Tumbo la uzazi likashtuka, akakimbia kaja kukufuata mama mwanae. Msikilize mama yako anachoongea. Unajua yule kijana alilia pale, akamshika mtoto wake kichwa, mtoto kamkumbatia babake miguu, nani kwenye suruali miguu. Nikaona kilio kimeanza pale, mimi nikaondoka, sasa nishamaliza kazi yangu. Kwa hivyo yule pale alishajua, yakamwingia kwamba Allah, hivi wakati mwingine unaweza ukawa na huna wazazi, huna wazazi kabisa. Huna wazazi. Wazazi walishaondoka. Mungu kakupa watoto. Katika watoto wako ukimwangalia mtoto wa kiume unasema yeye baba yangu huyu jamani. Ukimwangalia mtoto wa kike unasema huyu baba yangu jamani. Bwana akusaidie katika unayoyapitia. Mungu akuwewe pamoja na wewe kwa haya unayoyapitia. Tupo kwenye kipindi cha uchaguzi. Tupo kwenye kipindi kigumu. Tusichague nyoka. Tusichague kuni iliyo ndani ya nyoka. Tunahitaji maendeleo kwenye kanisa letu, kwenye jimbo letu. Nafikiri tumeona toka kanisa letu lilipokuwa limeanza. Wakati ule alianza mchungaji Mapasa, sijui alikuja Dar es Salaam kuanzisha Moravian. Akaja mchungaji Ambukege mbeba maono, alibeba maono mazito. Akaanzisha kituo cha Zanzibar, naona leo tunaona kilivyokuwa kikubwa. Chamazi pale, akaja akapokea mchungaji mwingine Kasianju. Wachungaji wamepokezana, wamepokezana mpaka tumepata askofu. Tumepata askofu mahiri Mwankuga, anaitwa mchungaji Mwankuga, jina linataka kunipotea, Lawi Mwankuga. Tumekwenda, tuna viongozi wetu wa wilaya, tuna viongozi wetu wa jimbo, Mungu ametupa. Na sasa hivi tupo katika kanisa letu la Moravian, naye mchungaji mwingine Andrew Kabigili ameshika kijiti. Tunatamba na mchungaji wetu kanisa la Moravian Kigamboni. Tunatamba naye katika maono ambayo ameyashika. Bwana Yesu asifiwe. Na tupo katika ujenzi. Mungu ametuletea viongozi wanaosimamia kwenye ujenzi. Asante kwa ajili ya Paulo Kazioba anayesimamia hili jengo, linaenda vizuri. Na vile vile siwezi kusahau, maana Moravian tumeanza kupita kwenye nyoka wengi. Lakini Mungu alimuinua mtumishi wa Mungu Lwakege Minga, akapatafuta mahali hapa bila sisi kujua wala kufahamu, akapatafuta mahali hapa. Mungu mtazame Lwakege Minga pale alipo. Malaika wa Mungu shuka kwa Lwakege Minga mahali pale alipo. Maana pasipokuwa yeye hapa tusingekuwa napo. Pasingekuwa yeye hapa tusingekuwa na sehemu ya kuabudia. Labda tungenunua sehemu kidogo tu kwa pesa kubwa. Tazame malaika wako shuka kwa Lwakege Minga. Muangalie pale alipo, mpe uzima. Kwaya inamwangalia Lwakege Minga. Hizi nyimbo zote zinazoimbwa ni yeye anatunga akiwa pale kitandani amelala. Mtazame Bwana aje afanye kazi yako. Mtazame Emmanuel aje amalizie kazi yako.
Mtazame mfalme, mtazame. Tupo wengi hapa tumerudi nyuma, labda kwa ajili ya vikwazo na maneno tunayoyasikia. Tumerudi nyuma, tuombeane akina mama. Hii ni safari ya mwisho ya kwenda mbinguni. Juzi tuna mwenzetu pale Keko, tunamfahamu kila mmoja. Tupo naye kwenye wakina mama mtaa. Ametoka kwenye semina, bahati nzuri alitoka kwenye maombi. Anavuka barabara, gari inamchukua. Nani ambaye alijua kwamba ataondoka? Ndivyo safari za zingine zinatokea hivyo hivyo. Kama una neno na mwenzio, tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize. Hasa tuko kwenye umri wengine huu ni mkubwa. Unaweza ukawa umekaa tu likashuka li pressure lilikotokea ukaondoka. Tukaanza kushikana tu, alibishana na fulani kanisani, alibishana na fulani kanisani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, lazima tufike ile ng'ambo. Tuogelee, tujue kuogelea, tujue kuogelea, tufike ng'ambo. Lazima tuwe na malengo. Vijana lazima muwe na malengo. Kwenye kwaya panayumba, msikate tamaa. Imbeni mkijua kabisa kwamba ng'ambo yetu ile pale Melita. Lazima tufike Melita tupate majibu yetu. Lazima tufike Melita tupate majibu yetu. Imbeni na wengine watakuja. Watakuja tu, watakuja. Watakuja, kwaya itakuwa kubwa. Maono ni kuwa na vijana kwenye kanisa waliojaa. Maono ni kuwa na kundi cha kina mama ambacho kimesheheni. Leo tuko akina mama sijui 30, sijui 30, sijui 25, sijui 50, lakini kanisa lina wakina mama wengi. Tupo wanawake wengi kanisani. Nini ambacho kinasababisha tusije? Je, ni nyoka amekugonga? Umemwangalia nyoka anapanda? Je, ni wale wenyeji waliokaa wanakutazama kwamba tutaona kama atavuka? Unajua kuna kipindi mtu anakata tamaa. Mimi mwenyewe nakataga tamaa, lakini nashukuru wale wa mama mnaoniinuaga, mnanipigiaga simu, siwezi kuwataja. Wapo akina mama hapa wanafanya kazi ya kuniombea kila panapoitwa leo. Wako hapa. Lakini siwezi kuwataja. Na huwa wananipigia simu na kunitia moyo. Sio siri, nilipopigiwa simu na mwenyekiti kusimama ilikuwa ngumu. Lakini nashukuru Mungu, baadhi ya kina mama kwa sababu mama tunakuomba tuendelee kusimama. Ninamjua ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamjua ninayemtumikia. Hauwezi ukafika mbinguni pasipokuwa vikwazo. Hauwezi ukavuka ng'ambo usipoingia kwenye maji ukaogelea. Ogelea mpendwa, ogelea. Ogelea, siku zimekwisha, ogelea. Ogelea, weka ng'ambo yako kule Melita, ogelea. Ogelea mpendwa, ogelea. Wako watu wengine huwa nawapenda sana, wako humu kanisani. Hata wangesemwa vipi, wakichaguliwa wanakubali. Hata wangefanya hivi wakinani wanakubali. Huwa anasema Mungu, mbona watu wengine mnawapa mioyo kama ya jiwe? Haitikisiki, haitikisiki. Naomba na mimi Mungu anifanye hivyo hivyo nisitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mpo? Wanawake na Injili ni jeshi kubwa. Wanawake na Injili. Wanawake na Injili. Wanawake na Injili. Ni jeshi kubwa. Mungu atusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Tupo kwenye uchaguzi. Tusichague kuni yenye nyoka. Tusichague. Tumekaa tunajuana siku zote, tunajuana, tunajua kuni mwenye nyoka. Na tusiache kuja kwenye uchaguzi na tusikatae kuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uchaguzi kwenye serikali. Mungu atusaidie sana kwenye serikali yetu ya Tanzania. Tusichague nyoka ndani ya kuni. Tusimwangalie yule kuni tukajua hii kuni inafaa, kumbe ina nyoka. Maana kuni yenye nyoka ni tofauti jamani. Lazima itakuwa kubwa kidogo, eh? Lazima itakuwa kubwa kidogo, lazima itakuwa tofauti. Wewe nyoka atakaje kule ndani? Ni lazima na huku kutakuwa na kashimo fulani ambako ataonyesha hapa kuna nyoka anaishi humu ndani. Kwa hivyo tukae tuangalie, tuangalie yule kuni, tuwe wachunguzi safari, tuzame kuni ambayo ina nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana, Mungu aendelee kututunza. Wanawake na Injili. Wanawake na Injili. Wanawake na Injili. Asante. Naomba tuombe. Tusimame tuombe. Tuabudu beti moja. Tangazeni wote habari za Bwana mahali popote, kwa wenye mashaka waliomwamini.
Ngapi? Ha? Namba ngapi? Atakayefuata tuambie tuimbe.
Tangaze 134. 134.